Ni katika kikao kazi ambacho kimekutanisha viongozi wa mkoa wa Manyara wakiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi, wakurugenzi. Lengo ni kujadili maendeleo ya mkoa wa Manyara, lakini pia kumbuka hivi juzi waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa alitaja orodha ya halmashauri ambazo zimefanya vizuri, Manyara ilikuwa ndani yake. Sasa leo mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na uongozi wa mkoa umeweza kutoa zawadi na tuzo kwa zile halmashauri ambazo zimeweza kufanya vizuri, lakini pia anasema kwamba anajivunia kuwa timu ya ushindi, timu ya viongozi wa mkoa wa Manyara ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango mkubwa sana kufanikisha maendeleo katika mkoa wa Manyara, na mkoa wa Manyara kila siku endelea kufanya vizuri, na si kwa upande wa halmashauri tu, pia hata katika nyanja nyingine mkoa wa Manyara umekuwa ukionekana kuendelea kufanya vizuri. Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Yaani nikiondoka muda hivi alafu sijawaona, ai au hamnitaki. Kwa hiyo mimi nawamisi na nyinyi mnanimisi, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunamisiana. Kumisiana oye. Juzi bosi wetu Mheshimiwa Bashungwa alikuja na nilimwambia kwa ukweli kabisa, Mheshimiwa Bashungwa, moja, sijawahi kuwa mkuu wa mkoa tangu kuzaliwa. Pili, sijawahi kuwa waziri tangu kuzaliwa. Nilikuwa na hamu sana siku moja nafasi ikitokea hivi sehemu fulani kuna uwazi na mimi niwe waziri. Lakini sasa hivi wazo hilo sina kabisa kabisa kabisa. Akaniuliza kwa nini, nikasema wabunge wa mkoa wa Manyara ni ving'ang'anizi. Sasa afadhali wangekuwa wanafanya fujo, ni mambo yameshaelezwa kwenye ilani, na wanasumbua zaidi mawaziri kuliko sisi wakuu wa mikoa. Kweli au si kweli? Si hapo tulizungumza vituo vya afya kadhaa, tulizungumza barabara za TARURA kadhaa, maji tulizungumza kadhaa. Na mbunge wa mkoa wa Manyara utamkwepa wapi? Kwa sababu Watanzania siku hizi ni wajanja sana. Mbunge anapokuwa mzuri wanamrudisha tena. Alafu mimi naendelea kusubiri tu. Kwanza sina uhakika, juzi juzi nimenusurika. Bosi mkuu mtayarishaji wa kipindi Mama Samia amefanya mabadiliko ya kawaida tu ya nia njema. Lakini sasa unajua Kiswahili hakinogi hivyo. Ukitaka Kiswahili kinogi usema katembeza jambia 9. Jambia 9. Katika hao wakuu wa mikoa waliotembezewa jambia mimi sikuwemo. Hapo padogo hapo. Hapana, hii ni maneno au si? Mama akutembeza jambia, hapana, alifanya mabadiliko, sawa? Mama amebadilisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7, mimi sikuwemo. Pafupi hapo. Mama Samia ameacha katika vituo vyao wakuu wa mikoa 6. Watano kawabadilishia rasi. Mimi sikuwepo, ni padogo hapo. Mimi na rasi wangu wote tuko hapa hapa. Nimeeleza kwenye hotuba yangu jinsi ninavyowapenda na uwezekano mkubwa hatukufanyiwa marekebisho hayo mimi na rasi wangu ni kwa sababu ya utendaji wenu. Mungu awabariki sana. Ndugu viongozi, niwape siri yangu moja. Tangu nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, sijawahi kujuta kufanya kazi mimi na nyinyi, sijawahi kujuta. Juzi mama alipofanya fanya shughuli, ningeweza nikahamishwa, ningetii, lakini ningesikitika sana. Kwa sababu sasa ndio kwanza nimeanza kuwazoea. Mungu awabariki sana. Kwa namna mnavyonipa ushirikiano, najiona mimi ni mtu mwenye bahati sana, kwani mmefanya utendaji wangu wa kazi na timu yangu ya mkoa Kuwa rahisi sana. Mungu awabariki sana. Matokeo ya ushirikiano wetu yamepelekea kwa sasa Manyara hatukauki kwenye vinywa vya viongozi wetu mkoa na hasa taifa, kwa kufanya vizuri kwenye mambo mbalimbali ya kitaifa ikiwemo machache yafuatayo. Kwenye utawala bora mkoa wa Manyara tuko vizuri. Kwenye usafi wa mazingira kwenye ofisi zetu mkoa wa Manyara tuko vizuri. Tena mpaka sasa hivi, sijui baadaye itakuwaje, lakini mpaka sasa hivi ofisi kwa usafi wa mazingira, ofisi ya mkoa wa Manyara ndiyo namba moja mpaka sasa hivi. Kwenye ufaulu wa wanafunzi tunafanya vizuri. Kwenye hati safi za hesabu za CAG tunafanya vizuri. Ningependa kuendelea, lakini nadhani kwa sasa hivi hayo yanatosha. Hata hivyo, kuna baadhi ya halmashauri ambazo sio kwamba hazifanyi vizuri, lakini zinahitaji kukumbushwa wajibu wao. Nimeanza kukutana na timu za management za halmashauri hizo na sitachoka kufika kwenye halmashauri nyinginezo pale nitakapoona inabidi kufanya hivyo. Naomba nirudie, hatuna mkoa wa Manyara halmashauri ambayo haifanyi vizuri. Ukitaja jambo fulani ambalo kitaifa tunashindanishwa, halmashauri zetu ukija kwenye tano bora ni kama tunashindana wenyewe kwa wenyewe, lakini zingine kwenye swala husika utazikuta kwenye 10 bora, na kama kuna chache zilizobakia hazivuki 20 bora, na pia ziko 20 bora lakini alama zao ni nzuri. Kwa hiyo hakuna anayefanya vibaya.